Jana ulizimwa umeme na tuliathirika kwa sababu umeme ukizimwa bila shaka mnakosa kazi na mambo mengine kama hayo. Lakini tunashukuru vile vile shirika limefanya juhudi nzuri na tumefurahika kwa sababu wamefanya vitu mbadala. Kwa sababu jana hapa ilikuja nasikia cable ya underground cable ndio ilikuwa na tatizo, lakini hawakusubiri hawa jamaa kuitengeneza imemalizika. Hapana, ilikuja mbadala, yani ilikuja nini ile inaitwa transformer. Kwa hiyo transformer ikatupa umeme na huku zinaendelea na shughuli, na ndio mambo tunayotaka, maana hatuja jana kwa sababu hitilafu tunaijua ilitokea, kwa hiyo hakuna budi sisi kuipokea, lakini hizi hatua zilizochukua vile vile tunazifurahi. Mjitahidi na kazi kama hivi, kama hii moja imetuonyesha mfano mzuri, na sehemu nyingine mfanye hivyo. Alafu mara nyingi katika sehemu hizi za nani, sehemu nyingine zinakuwa umeme mdogo, hususan siku kama hizi, kila mtu anapika, anatumia makuka, makeki, manini, na sisi tunatumia umeme mwingi hapa. Kwa hiyo mjitahidi kuboresha zile sehemu zinakuwa za umeme mdogo, umeme uwe sawa sawa, maana sasa hivi shughuli zote haziendi bila umeme, sio?
Kutokea tatizo kama hilo tunaathirika kwa kiasi kikubwa. Kikawaida unapokatika umeme huwa tunafanya kusubiri kiasi ya nusu saa mpaka saa moja. Kimya huwa tunawajulisha shirika, na hivyo tulifanya jana kwa kupitia staff wao mmoja ambaye alipita hapa akasema tayari taarifa anayo, wafanyakazi wanakuja, na soon wafanyakazi wamekuja na wamejitahidi kufanya linalowezekana, lakini ilishindikana. Inaonekana tatizo ni kubwa. Wakatuambia watatafuta alternative nyingine ili tupate umeme huku waendelee na kutatua tatizo, na alhamdulillah leo tumeona umeme umepatikana. Kwa kweli umeme unapokosekana tunaathirika, sio wenye kiwanda pekee yetu. Kiwanda kinategemewa na mafundi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, hususan ukizingatia wakati huu wa sikukuu, mafundi walikuwa wanatarajia wafanyikazi at least jana na leo wapate kitu ambacho cha kuwezesha kuweza kufurahia sikukuu. Lakini jana tumeathirika kwa kiasi kubwa pamoja na mafundi wengine, lakini leo tunaendelea na kazi, tunashukuru. Utaratibu wanajua wao waliotumia, isipokuwa tu tunaliomba shirika lijitahidi kujiweka sawa ili linapotokea tatizo iwe linapata ufumbuzi wa haraka sana, au kuwe na alternative ya kwamba imetokea tatizo, tunashughulikia tatizo, lakini kwanza tuna replace kwa jambo hili ili wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida. Lakini tunaomba sana, inapokatika umeme, umeme ni huduma muhimu sana sana sana, na bila umeme hatuwezi kufanya kitu.
Kuna hitilafu ambayo imetokezea ya waya ardhini ambayo ilitokea jana muda wa saa 6, lakini tulijaribu kutrace fault mpaka sasa hivi eneo ambalo tumeligundua ni moja la hapa Ng'ambo ambapo tupo kwa sasa hivi. Actually tuligundua jana saa 6 ya usiku. Kwa hiyo tumeilaza hii kazi na tumerejea leo asubuhi kwa ajili ya kufanya utafiti zaidi na kuonekana maeneo gani ya ziada ambayo yana hitilafu katika uwaya, ili kumbukwe tu uwaya ni wa ardhini. Kwa hiyo tracing yake inahitaji vifaa na vifaa vinatuonyesha indication tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sasa tuko hapa na baadaye tutaelekea kwenye eneo jingine ili kwenda kufungua, kwa sababu huu waya kuna sehemu umeungwa. Vile vile tutaenda kuitizama, lakini hitilafu zaidi ya kwamba nini kimesababisha hii kutokezea mpaka sasa hivi hatujajua moja kwa moja, isipokuwa tu inaonekana kuna waya mbili zinagusana na earthing. Kwa hizi ndio ambazo zinatupa shida. Kwa hiyo tutapojua eneo gani exactly tutarejesha huduma leo leo, lakini kimsingi kazi bado ni kubwa na inaendelea, na watu ambao wameathirika kukosa huduma ni maeneo ya hususan maeneo ya Michenzani pamoja na Alabama na maeneo ya hapa Ng'ambo tulipo. Hawa ndio ambao tunakosa huduma, lakini hata hivyo kupitia njia nyingine za huduma za umeme ambazo zinasambaza katika mji wetu tumewapatia watu wote huduma. Kwa hiyo hata katika mji wetu hakuna mtu ambaye hapati umeme kwa sasa, ingawaje tunaendelea na matengenezo. Kwa hiyo hali iko vizuri na watu wanaendelea kupata huduma. Na kwa la kwanza ni kugundua tatizo liko wapi, na kwa hatua ya awali tumegundua hapa pana tatizo, na tukitoka hapa tuna eneo jingine hapo wanaita Ulaya, pia tunaenda kuangalia, kwa sababu zamani kuna historia kwamba kuna mwananchi alikuwa anataka maji akaenda akaitoboa waya wa umeme, pia nayo tuliwahi kuifanyia repair. Kwa hiyo inabidi tukaiangalie kama bado iko vizuri ama la. Then ikishindikana hapo sasa itabidi tufanye solution ya moja kwa moja ya kulaza waya mwingine kuanzia point ya substation hadi eneo jingine la Kinazini ambapo tulipo. Lakini tunategemea sana matengenezo ambayo tunategemea kufanya leo, watu wote watapata huduma kama ilivyokuwa awali. Kwa wananchi ni vyema wanapotaka kufanya majenzi hususan katika mji wetu, ni Vyema wakaja ZECO wakaenda hata na ZAWA, kwa sababu chini ardhi kuna infrastructure nyingi au kuna miundombinu mingi, ili wajue hapa ninapotaka kuchimba kuna waya, kuna bomba la maji, kuna waya wa fiber na vitu vinavyofanana na hivyo, hata waya za TTCL ziko ardhini. Kwa hiyo ni vyema wakawa wanaenda katika taasisi husika ili kabla ya kufanya ile jambo kaja ukaathiri, kwa sababu utapoathiri manake unaathiri watu wengi kukosa huduma ya umeme. Kama jana kutokezea, manake watu wengi walikosa huduma ya umeme kwa muda fulani mpaka tukapata solution ya kuwalishia kupitia njia nyingine ambazo ziko katika miji yao. Kwa hiyo ni vyema wakapata mawasiliano na taasisi husika. ZECO wamepata hasara kubwa kwa sababu biashara kubwa ya ZECO ni kuuza umeme. Kwa kipindi chote ambacho huduma ilikuwa haipo, manake ZECO ilipata hasara ya kupata mapato. Wawe wastahimilivu, wavute subra, na katika kipindi cha sikukuu tutahakikisha maeneo ambayo tuliwapatia huduma basi wataendelea kupata huduma, wakati sisi tunaendelea na matengenezo ili kupata umeme wa uhakika.
Njia hii utaona kwamba ni njia ya chini, kwa sababu tuna laini za juu na tuna laini za chini. Kwa hiyo hii iliyopata athari ni laini ya chini ya ardhi. Kubwa ni kwamba katika uwekaji wa miundombinu yetu, kwa sababu kuna laini hizi za chini ya ardhi kutokana na miundombinu ya ujenzi ambavyo ilivyo, kwa sababu maeneo yetu yameshajengwa, kwa hiyo huwezi kupitisha laini zile za juu. Kwa hiyo ili kuepuka lile sasa, ndio maana kunakuwa kuna njia ambazo wakati mwingine laini inakuwa inapitishwa chini ili kuweza kuepuka athari za laini ya juu. Jambo ambalo linaweza kutokezea, mfano wananchi wakikosa umeme, kubwa tu nitoe wito kwamba wananchi wanapokuwa wanakosa huduma ya umeme, kwanza wajaribu kupata taarifa sahihi kupitia shirika la umeme. Pale ambapo mwananchi anapokosa huduma ya umeme, basi asisubiri tu akaona kwamba shirika la umeme tayari wenyewe wameshajua, isipokuwa wananchi waweze kutoa ile taarifa ili shirika linapoanza kufuatilia sasa lijue linaanzia maeneo gani, kwa sababu kama hili tatizo limeweza kutokezea, lakini ni wao wenyewe kwa ardhini. Kwa hiyo na mwanashirika hapa anatumia vifaa kwa ajili ya kubaini tatizo wapi lilipo. Kwa hiyo tumeona sehemu moja hivi sasa hivi kwamba kuna tatizo hapa, ndio maana mafundi unaona kwamba wanaendelea na marekebisho hayo. Lakini vile vile tutaangalia na eneo jingine ambalo tutakalohisi kwamba kuna tatizo ili tuweze kurekebisha, kwa sababu urekebishaji wa huduma ya umeme hili lote ni jukumu la shirika la umeme. Kwa hiyo pale ambapo umeme unapopata athari, ni wajibu wetu shirika la umeme kuweza kurekebisha na kuweza kurejesha huduma na wananchi waendelee kupata huduma hiyo kama kawaida.